Leo tuko maeneo fulani ya Kagera, Kaskazinimix Online TV. Mtangazaji wako wa kuitwa Wisha Boy Dido Masters ya Tanchable Future Dream Masters Clever Microphone wa fundi. Leo kitaa fulani hivi cha Kagera, tunaenda kupiga ma stories na wauni ambao nimewakuta hapa kitaani kwa babake Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Kaskazini Online TV ndio sehemu pekee kabisa na kuletea exclusive interview. Mambo vipi wadau wangu?
Poa poa, inakuwaje?
Shwari shwari, naona umetulia.
Tumetulia babu.
Kwa majina unatambulika kama nani mzee baba?
Bwana, kwa majina mimi naitwa Othman Mlela aka Biggie Slaughter Kwisa Ndota.
Bwana umetisha sana. Bwana, hichi ndio kitaa cha babake Nasibu Abduli, si ndivyo?
Yeah.
Leo tunaona mmejaajaa hapa vipi? Naona tumepata taarifa mzee kwamba ametoweka duniani. Kweli kuna msiba ni?
Da, mtaa kweli tumejaa, lakini mtaani kujaa hapa kawaida na hapa msiba hakuna. Mzee yupo anatoka ndani anaingia, anatoka anaingia. Labda kama matatizo atakuwa nayo, matatizo ya kawaida tu ya kibinadamu. Si unajua, ya unaweza ujua, unaweza ukaamka hata kichwa kinakuuma nini, lakini taarifa za kifo au msiba hapa hakuna. Mzee yupo.
Kwa mambo ambayo yanaendelea mtandaoni, labda uliyapata kwamba bwana babake Diamond inavyosemekana amekufa, uliwahi kusikia?
Ya, nilisikia, lakini ni uzushi tu ambao watu wanapaswa wasiupe nafasi katika akili zao. Si unajua?
Sawa sawa mwanangu. Mimi nashukuru sana, ngoja tuende kupiga mastori na wajamaa wengine.
Poa poa, haina noma pamoja.
Shwari shwari. Oi oi oi.
Aje aje.
Kwa majina unatambulika kama nani mzee baba?
Kwa majina naitwa Banmo.
Ban Mo.
Ya, Banmo.
Bwana Ban Mo, hapa ndo kitaa kwako.
Ya, ndo kitaa kwangu.
Unafahamiana vipi na babake D?
Nafanya naye kama fasa wangu, mshikaji wangu, ndugu yangu, brother yangu, ndugu yangu, yani kama mtu wa mtaani kwangu, kama jirani. Ya.
Ushawahi kuonana na Diamond hapa alikuja?
Ya.
Ushawahi kuja?
Kitambo kidogo, kitambo sana.
Sawa sawa. Nashukuru sana mzee.
Ya, okay.
Poa poa. Huyo ni Ban Mo. Tunasogea upande wa pili, naona kaka mkubwa hapa. Habari yako brother?
Salama, hali vipi?
Heshima yako.
Kwema tu.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa jina natambulika Mwanapala.
Mwanapala.
Ya.
Mwanapala, wewe na Baba D una ukaribu gani na Baba D?
Baba Diamond mimi kama ndugu yake wa mtaa tu hapa.
Hapa kitaani mnaishi naye vipi?
Yaani mtu fresh tu, tunapiga piga story, tunatukanana, hatuna majungu wala nini.
Kwa stories zinazoendelea mtandaoni kwa Baba Diamond amekufa, wewe labda ulivyozipokea ulizichukuliaje?
Mimi nilisikia watu tu wanasema Baba Diamond kafa, lakini simu sijapigiwa na mke na mtu wake anaoishi ndani wala nini, lakini yuko fresh tunamuona.
Sawa sawa basi mimi nashukuru kwa time yako.
Unajua mitandao nayo time nyingine inakuwa mizushi.
Sawa sawa, asante sana. Mitandao inakuwaga mizushi, ngoja tuendelee na wadau wengine ambao wako hapa kitaani. Naona kuna brother mkubwa hapa kwenye pikipiki ametulia. Mambo vipi brother?
Fresh.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Kwa jina naitwa Abu Fabo.
Abu Fabo. We Abu Fabo na mzee D hapa mna ukaribu gani?
Huyu ni jirani yetu hapa, tuko naye kwa sababu si wenyewe yuko katika mazingira haya tunaozunguka naye. Si tuko hapo nyumba za jirani, kwa hiyo tunaishi naye kama jirani yetu.
Sawa sawa, kwa taarifa inayoendelea kuvuma sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, Baba Diamond amefariki. Wewe labda ulivyoisikia ulichukuliaje?
Mimi mwenyewe nilishtushwa sana kwa sababu niko naye karibu. Kama kuna tokea tatizo basi sisi ndo tunakuwa wa kwanza kupewa taarifa kwa sababu sisi ndo watu wa karibu. Lakini kwa sisi tunavyojua yupo na ana matatizo yake tu madogo madogo, lakini hilo la kufariki kwa kweli aiwe hakuna kitu kama hicho.
Sawa, mimi nashukuru sana kwa time yako brother.
Hamna shida, pamoja.
Pamoja. Yes, huyu alikuwa mdau wangu mwingine tulikutana naye hapa kitaani. Tukijaribu ngoja tumalize na hao jamaa hapa chini. Kwa mafupi kidogo nayo tujue hata mmoja anayemfahamu babake na D wanaofahamiana naye. Oi oi oi, vipi wanangu? Naona mmechiri hapa. Shwari lakini. Shwari. Mimi nataka nipige story na mmoja wenu tu hapo mwanangu. Nataka nipige story na wewe hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Kwa majina unatambulika kama nani?
Baraka Mohamed Hoza.
Baraka Muhammad Oza. Mimi nataka nitumie kama Oza. Bwana Oza, wewe na Baba D mna ukaribu gani?
Da, yani sisi ndo kama baba yetu ni kitaa hapa. Yani kila kitu sisi tupo naye sawa, mzee ana malolongo yoyote tu. Yeah.
Sawa sawa. Kwa taarifa ya Baba D kufariki, labda ulivyoipokea wewe kwa upande wako uliipokea?
Mara ya kwanza naingia mtandaoni nilikuta posti hivyo mzee kafa. Ila kidogo nikashtuka. Nimekuja kitaa kama hivi, nimeingia ndani kuulizia mzee ipo fresh, sema anasumbuliwa sumbuliwa tu na maradhi kidogo. Ila mzee yupo ndani katulia.
Unawashauri nini wale ambao wanapenda kuposti vitu ambavyo sio vya ukweli kwenye mitandao ya kijamii?
Vitu kama hivyo watu wengine wanafanya hivyo ni ulumbikeni. Unaona? Unaweza kuposti mtu afa mtu akaja kukushtaki na kwa mtu unaona kama umeonewa. Lakini watu wanafanya hivyo sio vizuri kumsingizia mtu kafa. Yeah.
Mimi nashukuru sana Bwana Oza kwa time yako.
Poa.
Asante sana. Ngoja basi tukamcheki mzee ndani hapo. Sawa.
Ngoja sasa tuingie ndani kwa Baba Diamond, tena tukacheck naye, tuzungumze naye mawili matatu. Odi mzee. Hapa ndo nyumbani kwa Baba Nasibu Abdul, baba yake Diamond Platnumz. Mimi leo nasema Kaskazini Mix nikuletee exclusive kabisa interview kwa sababu mengi yanaendelea kuzungumzika. Oh, Baba Diamond amekufa, Baba Diamond amepata hiki na hiki, Baba Diamond amesafiri kwenda Marekani. Kaskazini ndo sehemu pekee kabisa inayokuleta exclusive interview na Baba D. Nadhani mmemuona hapo Faza, Babu Tifa. Baba, habari yako? Safi, shikamoo.
Marhaba.
Safi tu za siku.
Safi maisha.
Safi tu bwana, zatoka kipindi kile.
Safi kabisa za kazi.
Tunamshukuru Mungu, pole.
Asante, karibuni sana.
Asante, asante.